Serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimehimizwa kufungua maeneo mengi ya watu kujiliwaza na yaliyo na nafasi ya kutosha ambayo yanaweza kutumiwa na watu wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili kupumzika. Maeneo hayo yaliyo na mandhari ya kuvutia hutoa afueni kwa watu hasa baada ya kuwa na siku yenye shughuli nyingi.
The reason why we are encouraging people to move is because exercises help in different ways. Sometimes when someone is feeling low, they could be having mood disorders, depression. There are people who just want to feel isolated. They want to stay indoors. And it's not so easy for such a person to get outside. But when they see others having fun out there, and not just fun, when people are making movements, the body helps in releasing some hormones, some good feel hormones that will make you feel happy.
Tukikosa sehemu za kuenda tukiwa tuko na hizi vitu tunaita kama stress, afya yetu ya akili pia inakuwa affected kidogo, na unapata ndio maana watu wanaenda kwa vitu kama dawa za kulevya, tabia zinginevyo, kwa sababu unatafuta mahali ambapo unaweza belong.
The negative part of social media comes in where we get to these apps like TikTok, we get to YouTube, we look at the class that people are in these social media platforms. And us as the youth, with our little capacity, we want to force issues and achieve that class. That is where we get us the youths getting to betting, they get to wash.